Dozen Selection.
Na mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Dozen Selection? Karibu. Leo mimi nimeingia kitaa na hiki ni kijiwe cha magazeti na nipo Kawe huku. Nimekutana na moja ya sehemu ambao wanauza magazeti, nikakutana na baadhi ya wadau wa soka. Mimi kikubwa ambacho nitaenda kuzungumzia siku hii ya leo ni zile taarifa kuu ambazo zimejili katika baadhi ya magazeti ya kimichezo, na kama tunavyoweza kufahamu bado tuna muda mchache tu kujiandaa kuingia katika michezo miwili mikubwa ya kimataifa ambapo mnyama Simba siku ya kesho anaingia dimbani na Horoya, lakini pia bila kusahau Yanga Africa wao wana mchezo wao Jumapili dhidi ya US Monastir. Sasa mimi nitaenda kuzungumza tu na wana michezo wenyewe, watanieleza hivi ambavyo vimejili hapa katika baadhi ya vichwa vya magazeti. Sasa nikianza na gazeti la Mwanaspoti hapa, naona kichwa kikubwa kinasema Simba wa hapa kambini, Robertinho aonesha vidole vitatu awaita mashabiki. Hii ni moja ya taarifa ambayo nimeanza nayo katika gazeti la Mwanaspoti. Sitaendelea mbali kwanza. Naona wengine wanasema kisa Waarabu, Pluijm awapa akili Yanga, Diarra mwendo wa noti tu. Hiyo ni moja ya taarifa nyingine katika gazeti la Mwanaspoti, lakini pia wanasema Chama atia neno uteuzi wa Taifa Stars. Issue ya shilingi 4 milioni 4 za Fei Toto. Hii ni moja ya story ambayo pia imejili katika gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia Mwananchi wanasema waje tumalizane, banduka Yanga tayari kwa vita. Nabi amaliza kuwasoma Waarabu, lakini pia anasema atumia dakika 180 kunasa kila kitu. Akamalizia mwandishi wetu akasema sasa kazi imebaki uwanjani tu. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Hizo ni baadhi ya taarifa ambazo zimeandikwa hapo. Msimbazi nao wanasema tunaitaka robo fainali, na kama tunavyoweza kufahamu hii sasa ndo kauli yao mbiu. Mimi sitaki kwenda mbali kwanza, brother, nahisi umenisikia baadhi ya magazeti ambayo nimeyapitia. Tuanzie na gazeti la Msimbazi, Mwananchi, Mwanaspoti.
Ya, kwanza nakushukuru ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Boniface Andrew Chaniko, natokea mtaa huu Kawe hapa. Tunaanzana na Mwananchi hapa gazeti.
Unaonekana wewe ni Mwananchi kwanza.
Yeah, of course mimi mshabiki kindakindaki wa Yanga Africans.
Mwananchi kasema waje tumalizane, bunduki Yanga tayari kwa vita.
Yani bunduki ishaandaliwa tu. Kwa hiyo Waarabu wakija wanakufa nyingi. Kwa akili za Nabi anazozipanga kuhusu mchezo unaofuata, Waarabu wakija wanakufa nyingi.
Na naona washaeka formula hapa ya kikosi. Kuna Kennedy Musonda, kuna Fiston Kalala Mayele, kuna Morrison, kuna Enik Bangala, tunamuona Aucho. Kikosi kama
Hiki kikosi ni kikosi cha kamati ya Lombaya hiki.
Kamati ya Lomba.
La kamati ya Lombaya. Kwa hiyo Waarabu wakija wajiandae, wanakufa nyingi tu. Yaani Jumapili Yanga haina shombofu, tunamaliza mapema tu.
Kwa hiki kikosi tulichokiona hapa bwana, nyie hamna mashaka.
Hiki kikosi bwana sio cha kumtuma mtoto dukani.
Sio cha
Hatari, sio cha kumtuma mtoto dukani hiki kikosi hiki.
Mwarabu wajisahau.
Anakufa nyingi, anakufa tatu kuanzia tatu kuelekea juu.
Imebaki uwanjani tu tuone vyote vinavyoenda kujili. Bwana maneno.
Hatari, mimi ndio nakwambia Yanga ina balaa. Yanga ina hatari. Wao wacha waandike hapo, tutaona mchezo wao Jumamosi. Wanasema Simba wa hapa kambini fresh tu, lakini
Wanasema wanaitaka robo finali, hilo gazeti la Msimbazi limeandika.
sawa ndio wanaitaka robo finali, lakini watakosa vyote. Lakini yani mwaka wachukui kombe lolote, sisi tunachukua kila kitu.
Achukui kombe lolote sasa.
Mimi si ndio nakwambia ndugu mtangazaji, wao wanasema tu, lakini hawatachukua kombe lolote. Lakini kuhusiana na mchezo wa Yanga, sisi ubingwa kila kombe sisi tushabeba. Sijui shirikisho, sijui NBC Premier League, sijui nini, yani kila kombe sisi tunachukua.
Bwana brother hapa umeyasikia maneno haya anayosema hapa.
Sasa nimesikia, nashukuru mtangazaji kwamba kwa majina naitwa David Hakimu, ila wananifahamu kwa Baba Lea.
Baba Lea
Ni shabiki wa Simba damu mnyama.
mnyama mwekundu wa Msimbazi.
Yani ukichana hapa kila kitu.
Hapa nimepata kolabo nzuri. Huyu Yanga bwana kayasema ya kwake na Yesu umeyamsikia.
Ndio kwanza mimi nashukuru kwa sababu kila mtu lazima avutie kamba kwake. Mimi huwa nawaambiaga watani kwamba hakuna mdudu anayeitwa Yanga. Ila Yanga ni kama msamiati tu, upo kama kuwepo, lakini Simba ni mnyama anayetisha. Umeona?
Hakuna mdudu anaitwa Yanga. Hebu
Yanga. Yaani namaanisha kwamba Simba ni mnyama. Yanga sijajua ni mdudu gani.
yaani umuelewi mpaka leo.
Umeona? Yaani mpaka leo simuelewi.
Kwanza tuingie kwenye mada kabisa.
Ndio.
Mimi nashukuru sana, ila Horoya hatoki. Sisi haya mashindano tushazoea, ni kawaida, tushazoea. Lakini wenzetu ndugu yangu, kwa sababu walicheza na TP Mazembe wakajisahau kwamba wale wachezaji walikuja kufanya show hapa, ni Masedi show wa Koffi Olomide, wakawafunga wakaisha wameifunga TP Mazembe, ila tunawaambia hivyo. Lakini sasa tunataka tuwaambie kwamba hiyo Jumapili hawachomoki, hawafiki popote, yani hapo hapo walipoishia ni hapo hapo, hawasogezi mbele mguu wala nyuma, ila si Horoya atoki. Yani kwanza neno, ukisikia neno chama, nini maana ya chama? Yani ukisikia neno chama pa Triple C mwamba wa Lusaka, yani basi
Triple C. Walusa.
Kabaki jina huyo kabaki jina.
umemaliza, hatuongei.
Kabaki jina kata nakwambia ndo silaha.
Kwanza ameshachukua uchezaji bora wa wiki wa klabu bingwa CAF Yanga.
Huyo kabaki jina.
Mabingwa wa nchi wanashiriki shirikisho, ila washindi wa pili wa ligi ya NBC wanashiriki klabu bingwa. Sasa wewe huoni kama ni vituko? Kwanza ni vituko duniani. Yaani ina maana mabingwa wa nchi ambao ni Yanga waliobeba NBC wanashiriki shirikisho, lakini washindi wa pili wa ligi ya NBC wanashiriki klabu bingwa. Kwanza tusiendelee sana kuongea kwa sababu
Bwana una mengi sana lakini kirudi kwa anko za heshima. Heshima yako kaka.
Nashukuru, habari yako?
Safi, naona unapitia baadhi ya vichwa vya magazeti na kama sikosei taarifa za kimichezo pia unazinazo.
Ndio.
Nikianza na Msimbazi amesema silaha za mauaji Simba hadharani. Huu ni mchezo wa kesho kuelekea Simba Sports Club dhidi ya Horoya. Wewe kwanza ni mwanachama wa timu gani?
Mimi ni mwanachama wa mnyama.
Mnyama kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe taarifa hii inakuhusu.
Ndio.
Silaha zenu mmeshaziandaa na kesho lazima Horoya mumkaribishe.
Unajua kwa mchezo wa kesho, kwa maoni yangu mimi sio wale Simba mradi kukumbatia hata mabovu. Kesho ni siku ya kuomba Mungu tu, kwa sababu mpira ni mchezo na kuhukumiwa kwa dakika 90. Hauna mambo ya longolongo. Kama Simba itakuwa tumeandaa timu yetu vizuri tutatoboa, lakini kama tumeandaa ovyo ovyo hatuwezi kutoboa kwa sababu Horoya nao wanajiandaa. Maana kesho ni fainali ya kundi la kundi kwa mshindi wa ngapi? Wa pili. Wale Raja washatoboa, wana pointi 12 kama sikosei. Simba na pointi 6, Horoya na pointi 4. Maana yake atakayeshinda mechi ya kesho ndo anakwenda kufika nafasi ya ngapi? Ya pili. Kwa sababu mechi za mwisho kwa Simba akifeli mechi ya kesho atabaki na pointi zake ngapi? 6. Zitakazomfanya akienda kucheza na Raja, maana yake asilimia kubwa tunajua Simba kule ni kifo. Raja ni timu kubwa ina wachezaji wa quality players, kwa hiyo kule ni kifo. Kwa kitendo cha kushindwa kushinda kesho tumejiferisha sisi wenyewe. Kwa hiyo Simba siku ya kujitetea ni kesho, lakini pia Horoya siku ya kujitetea kesho, kwa sababu akishindwa kushinda kesho, hata kama ataenda kumfunga Vipers mechi ya mwisho goli 100, atapata pointi 3 zitakazomfanya kuwa na pointi 7 ambazo zimpeleki popote.
Kwa kesho ushindi nyinyi mnautaka kwa namna yoyote.
Tunautaka kwa sababu ndio njia pekee ya kutufanya tufaulu, vinginevyo hakuna kufaulu.
Haya bwana, mimi natakia maandalizi mema ya mchezo wenu. Nimalizie na baba yangu hapa kwanza pembeni. Mzee, heshima yako.
Jambo.
Si jambo kabisa. Naona muda unapitia pitia baadhi ya vichwa vya magazeti hapa. Kipi ambacho jicho lako limeshika?
Yaani naangalia msimuko wa magazeti, wanaandika sana mambo ambayo saa ingine hayatokei.
Mambo ambayo hayatokei kama alivyo hapa. Bwana, mimi nikirudi kwenye gazeti kwanza tuanze Mwana Sport. Mimi naona hapa meza Simba wa hapa kambini, Robertinho aonesha vidole vitatu awaita mashabiki. Kitu cha pili wamesema kisa Waarabu wana Yanga wamejiaita.
Yaani ina maana kwamba magazeti huwa yanapamba sana ili yanunuliwe, lakini mchezo halisi ni kwenda uwanjani na kucheza mpira, lakini majigambo mengi hayasaidii kwa sababu tuliona Simba akisema kwamba atoki mtu awe yeyote, hata aje Barcelona atoki mtu. Waarabu wakakaa kimya, wakapigwa goli 3 hapo uwanja wa Taifa, na watu wengine wakalala na viatu. Sasa mpira ni mchezo mchafu. Wewe unaposema kwamba hapa ni nyumbani, unapigwa hapa nyumbani na washabiki wako. Kwa hiyo mimi nasema mpira, wacheze mpira, waache maneno au waache mambo ya kisiasa.
Wakina nani sasa hao?
Yanga na Simba waache mambo ya kisiasa, wacheze mpira ambao utaonyesha kwamba kweli mimi na mpira. Kama una mpira utaona, kama una mpira utaona.
Sasa wewe mzee hapo kwanza wewe, na maana wewe timu gani kwanza?
Mimi timu yangu Yoyote anashinda mimi naungana naye kwa sababu anawakilisha nchi.
Mzee kweli jamani, Simba na Yanga wewe kokote kupo.
Sasa hivi Simba mwakilishi wa Tanzania, Yanga mwakilishi wa Tanzania. Wakipita wote ni sawa. Akipita mmoja ni mtu anajua mpira. Sasa ukisema unasema unataka Simba apite, Yanga asipite, wewe sio mzalendo. Kwa hiyo mzalendo wote wapite. Wakipita.
Lakini si unaujua mpira vizuri?
Na ujua
Hapa katika gazeti la Msimbazi wamesema mastaa wa Horoya aipa Simba Sports Club siri ya kambi, na tunaona kikosi hapa cha Simba ambacho kimejinoa vizuri kwa ajili ya kuikabili Horoya siku ya kesho, kiongozwa na Aishi Manula, kuna Inonga, Kapombe, Onyango, si unafahamu hao, na Chama hapo, kumbe unajua.
na Chama wameandika Chama atikisa kafu.
Ndio
Sasa atikisa kafu kwa lipi?
maana anayofanya Chama mzee, una taarifa nayo. Mbona Simba wanasema?
Sasa mimi ninachozungumza hii ni mambo ya kisiasa. Kwani Chama mechi na wale Waarabu wakwepo? Akwepo. Alikuwepo na wakapigwa goli 3. Sasa ina maana kwamba Chama ni kafara ya Simba. Maana yake wanaona kwa popote Chama asipocheza Simba haipo. Sio wana maana hiyo. Sasa timu haitegemei mchezaji mmoja. Timu inakuwa combine. Wanafight wote. Lakini ukisema mchezaji fulani ndio hatari zaidi, huyu mwingine hamtacheza mpira. Unasema tumuone kama atacheza mpira huyu.
Haya bwana, mzee hataki lawama. Yeye anakwambia Simba acheze, Yanga acheze, kote kote yupo.
Waache mambo ya kisiasa.
Waache mambo ya kisiasa. Hayo ni maoni tu kutoka kwa mzee wako. Mimi sijahusika hapa. Nilikuwa napitia baadhi ya vichwa vya magazeti hapa Kawe na baadhi ya wadau wa soka, na tumeyachambua kwa pamoja kama gazeti la Mwananchi, taarifa ambazo zimejili za mbele kabisa, lakini Msimbazi pamoja na Jangwani. Haya yote tumeyapitia hapa kwa ufasaha kabisa, mimi na wadau wangu wa soka. Mimi naitwa Kaina, nipo na Pidi Gwai, tupo tayari kabisa kuletea kila ripoti ambayo inajiri katika anga la kimichezo. Usiache kutufuatilia Dozen Selection. Asante.